Njoo.
Yaani mtu unanitishia mimi? Hivi unajielewa wewe? Nitakuumiza Asma. He. Yaani nitakuchakaza dakika hii. Hivi ukoje wewe? Yaani nikupo kama nukta lakini si ukoje. Unajua nini wewe mtoto wewe? Ha!
Unipige mimi? Ulize mtaa mzima anjua, napiga.
Hivi wewe mtoto. Yaani na mwili wote nikupiga kama sina uzimia wewe. Wewe unataka kunitafutia kesi nipandishwe mahakamani kwa kukupiga, si ndio?
Hizo nyama tu hadi kwa sambusa zipo. Usinitishe.
Wewe.
Una nini tena mbona unataka kumpiga mtoto?
Mtoto wenu ana adabu, ananitishia mimi kunipiga mimi. Wewe.
Huyu kweli tunamjua ana adabu, lakini angalia wewe mtu mzima, huyu mtoto utaonekana mpumbavu.
Mpumbavu mlikuwa wakati anaongea au mnaongea tu?
Sikiliza basi, sikiliza. Usiwe hivyo. Kwanza tujue kafanya nini mpaka wanataka kumpiga, kafanya nini huyu mtoto?
Muulizeni mdogo wenu. Kaone vile. Yaani wewe.
Huyu kweli mtukutu tunamjua, lakini wewe huwezi kupigana na huyu. Jamii itakuchukuliaje wewe?
Sio kupigana na kapiga kaone kalivyo.
Wewe unamchukulia poa huyu? Ana mkanda mweusi ujue, ana black belt huyu.
Kwa nini pia mnanitishia?
Huyu kaishi Urusi miaka 6.
Hata kama angeishi wapi kaone.
Asma, hizi nyama tu wala sikusumbue, ila tatizo unataka uangalie.
Kaka kuwa na adabu ekoma, kumbe na ndo wale wale mwangalie.
Sio wale wale, sisi tunalijua bara lake. Atakuja kukupiga shuti uende chini bado urudi juu. Shauri yako. Tunamjua wenyewe. Sisi wenyewe sometime tukizingua na tubetua.
Calm down Asma, calm down, calm down, calm down.
Yaani kaka yake, yaani wote ni ovyo, si mkoje nyie.
Hamna, unajua nyinyi hapo mkishajijua mna miili mikubwa, basi mnamchukulia kila mtu, unamchukulia poa poa, atakufanya panchi mbegi huyu wewe.
Ajaribu aone kama anaweza.
Sio mtu mzuri.
Mbona mnamtetea?
Oho.
Mbona mmenizuia?
Sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri huyu.
Bondia kausha, bondia kausha.
Simngemwacha, mwacheni hapa tuendelee naye.
Kwa hiyo nikuachie hapa.
Mwache tuendelee naye.
Asma kausha, kausha Asma.
Wewe nitakuvulia ili wigi nikuchakaze, chakaze mbele za kaka zako, mfikiri simuogopi mtoto.
Bondia kausha.
Kumbe ile dada wigi linatoka.
Ko niachie huko na wewe.
Asma, achana naye. Huyu kaja tu umemkuta njiani, usije baadaye ukaja ukapiga nyumba nzima. Si bala lako tunalijua. One head step. Sasa huyu umekutana naye.
Hivi kaka nyie mnajielewa kweli, mna akili timamu kweli nyie? Yaani mnamuogopa kwa sababu mtoto, mnamuogopea nini huyu?
We, unamjua vizuri kwanza huyu.
Tumwachie hapo uone bala lake.
Mwachieni.
Tumwachie hapo uone bala lake.
Mwachieni kama anaweza.
Asma, tukuachie umfundishe adabu. Tukuachie.
Huyu ngoja nikupe siri yake moja. Huyu ndo alomuua Bruce Lee unajua. Bruce Lee ulisikia oka ikiwa sumu kwenye chai, ile zote uongo. Huyu ndo kamuua.
Na bahati nzuri umemkuta hapa hana hasira sana. Zingezidi anaongeaga Kichina tu. Anaweza akakupiga kwa akikumaliza ujue hapa uponi. Alafu unaona ili pengo hili, alipigana vita yake ya mwisho kwenye primary school boxing. Alipiga mtu yokoi moja, alipiga kibao hadi mwili uliparalyze. Sasa endelea kumfuatilia. Asma naye uache ujeuri.
Sasa siku nyingine rudia. Leo umezoea kaka, siku nyingine ukinikuta sehemu nyingine rudia uone.
Basi haya, basi.
Kaangalie kale
Dada mdomo
Basi,
kabaya na
mwingi.
basi sasa.
kajuba kake mkaone.
Dada mdomo mwingi, nitakushushia huyu.
Mshushe.
Nimshushe. Nimshushe. Asma mshushe.
Hebu nenda naye kwanza, hebu nenda naye. Alafu dada, tuachane na masuala ya kina Asma. Kumbe ile sio nywele zako.
Unaona unataka nini? Yanakuhusu.
Hilo wigi nini?
Za kwako basi rizika wewe nakuhusu, mwangalie.
Ah, wigi bana hilo.
Hebu kwenda huko si
Hilo wigi. Hilo wigi, hebu ngoja. Hilo wigi. Na bahati yako mtoto angekuwazilisha huyo. Angekuvua wigi hapa. Takataka ujinga hapa. Mtoto wadogo sasa hivi hawazalauliki. Atakuja kukupiga mtama mmoja vitu vitawanyike, mambo hadharani akawa taabani. We Asma na wewe.
Lakini akina kaka mmenisaidia. Hey. Msingekuja nyinyi, angenipiga yule.
Sasa unautafuta ugomvi wa nini wakati unajua wewe una nguvu?
Alafu sasa achana kutokuwa na nguvu. Unajua alivyokuwa anakaza, mimi nikasema ndo huyu Asma ninayemjua. Mbona kamkazia fuso? Ye kivix kidogo kidogo.
Au kipaso?
Anamkazia fuso. Sema siku nyingine tusingetokea pale, mwisho siku yule dada na mwili wake huo angekufanyia hivi pa chapati.
Asma, hiyo mikazo yako ya ajabu siku nyingine uache. Mimi nilikuta umetutumuka umevimba kama Amira, nikasema huyu ndo Asma wetu huyu. Ndo Asma wetu. Hadi unatetemeka, nikasema mtume anapiga mtu.
Au ulikuwa unajua kama sisi tunakuja ndio maana ukaona mkazia vile.
Yeah.
Usije kuwa unatupiga mikwao ukatuoshea pale kwamba mwenyewe ngangali tumekusifia una mkanda mweusi. Unajua sifa zingine alizokuwa anakupa. Mpaka mimi nikaona, hey, mbona tunampa sifa hata mimi ambayo sijawahi kupata.
Ila Asma, uache ujeuri, uache ukorofi. Siku nyingine utapitwa mashavu na hilo pengo lako hilo. Wewe endelea tu, toa toa pengo kasa kina. Mimi nakuangalia tu. Endelea tu kuwa na ujeuri.
Unajifahamu umenunia nini? Uache ujeuri. Kaa usikii.
Tena ndo ilikuwa ya kutafuta. Itamvua. Itamvua.
Jamani wewe mtoto, mimi nimekufanya nini jamani wewe mtoto? Mbona unanifanyia hivyo?
Itamvua.
Ah.
Itamvua.
Ah. Ah.
Itamvua.
Jamani, Mungu wangu.
Itamvua mpaka ije.
Mungu wangu Asma naumia. Mbona unanifanyia hivyo?
Nimekwambia itamvua mpaka ije.
Naumia, nionee huruma, nisamee, naumia, nisamee.
Nakwambia mpaka mvua ije. Hivyo unanitania, nitakupiga kweli ujue.
Kwani mimi nimekukosea nini Asma? Nimekukosea nini mimi?
Yaani kila siku kaka zangu wanipi mimi hela, anakupa wewe.
Basi kuanzia leo Asma, sitakuja tena kuchukua hela za kaka zako. Mimi tena mazoea mimi sitaki tena. Mimi sichukui tena hela za kaka zako Asma, naomba nisamee Asma.
Kwa hiyo utawasogelea kaka zangu.
Ndio, sitasogelea tena.
Unaahidi?
Ndio.
Kimbia.
Unajua nini nani Twini? Sasa hivi nilichogundua, Bicho unajua simuoni kabisa maeneo haya.
Ah, Bicho tangia kimbizwe siku ile unafikiri anakaa maeneo haya?
Sasa atajificha mpaka lini? Unajua maisha ya kujificha sio mazuri.
Alafu Bicho silent killer, ukimwona mkimya mkimya.
Sasa wewe Bicho unamjua leo, Bicho mitezo hiyo kitambo. Kwanza ni mtu unaweza kukimbizwa bure. Yule mtu wa nyatu nyatu nyatu.
Si siku ile alikuwepo na Saidi Ndonga, alikuwepo na Blaza katoka Tanga juzi tu. Bicho tamani ya kule Tanga tafikiri anayo kichwani. Yote anayamaliza tu.
Ina maana kumbe hiyo skendo ilifanya ni mtaa huu.
Ha, wewe chizi ni unaongea kidogo kidogo, weka loud speaker.
Ngoja ni nyamaze zangu kimya. Hivyo mwanangu watu mtoto.
Wewe Sakina.
Nini?
Sasa unapita hai hai utusalimii, ndio mambo gani haya?
Sitaki madhara nyinyi. Sitaki kabisa madhara na nyinyi, naomba ni mikome.
Kwaje tena leo? Wewe unafanya nini?
Si tunakuuliza wewe umemfanya nini?
Sitafanya kitu.
Hujamfanya kitu, sio kawaida yake si kumuita bila kuja kutusalimia hapa. Umemfanya nini mtoto wa watu? Hebu tuambie.
Maana
Sitafanya kitu mimi.
alafu kikiona kijiba chake kama kijitu kweli. Wewe, yani mimi najua lazima utakuwa umemkorofisha tu, lazima. Mimi nakujua wewe. Hapo umelizika sasa.
Huyu mtoto atakuja kufanya hata majirani wote watununie kisa yeye tu. Tunachofuata sasa hivi tutakurudisha kwenu. Ndio haya mambo ya kina Bicho, unafanya maskendo mtaani unakimbia. Shauri yako.